Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 1, somo lisemalo tunaitwa wana wa Mungu. Na tuombe. Baba wa mbinguni, tafadhali asubuhi ya leo kuwa pamoja nasi tunapoenda kusoma maandiko yako, yakapate kuleta badiliko katika maisha yetu. Tunaomba haya tukiamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Utasoma Yohana wa kwanza 3 mstari wa 1. Yohana alipokuwa akitafakari upendo wa Yesu, aliongozwa kutangaza, tazameni ni pendo la namna gani alitupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Watu wanafikiri kuwa ni upendeleo kumwona mtu wa familia ya kifalme, na maelfu wanasafiri umbali mrefu ili kukutana nao. Ni upendeleo mkubwa kiasi gani kwa kuwa wana na binti za Mungu aliye hai. Je, kuna upendeleo mkubwa kiasi gani zaidi kutunukiwa na kupewa nafasi ya kuingia katika familia ya kifalme? Ili kuwa wana na binti za Mungu, lazima tujitenge na ulimwengu. Tokeni kati yao, mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu, asema Bwana, nami nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kuna mbingu mbele yetu na taji ya uzima kujipatia, lakini zawadi hii inatolewa kwa washindi tu. Yeye aipataye mbingu lazima avikwe vazi la haki, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Katika tabia ya Yesu hakukuwa na ukinzani wa aina yoyote, na huu lazima uwe ndio uzoefu wetu. Lazima maisha yetu yatawaliwe na kanuni ambazo zilitawala maisha yake. Kwa njia ya ukamilifu wa kafara iliyotolewa kwa ajili ya jamii yenye hatia, wale waliomwamini Yesu wakimjia yeye wanaweza kuokolewa kutoka kwenye uharibifu wa milele. Hebu mtu awaye yeyote asidanganywe na adui, hata kufikiri kwamba ni kujishusha hadhi kwa mtu yeyote. Haizuru ana kipawa, au ni msomi au ni mheshimiwa kiasi gani, mkubali Yesu. Kila mwanadamu anapaswa kuangalia mbingu kwa kicho na shukurani na kutangaza kwa hali ya kustaajabishwa. Tazameni ni pendo la namna gani alitupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Huu ndio mwisho wa somo lisemalo tunaitwa wana wa Mungu. Hebu na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo, kwa somo zuri ambalo linatukumbusha kwamba wewe ni Baba yetu na tunaitwa kwa jina lako. Asubuhi ya leo tunapotoka, kuwa pamoja nasi na somo hili likapate kuleta badiliko katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu, amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.